Mpenzi mtazamaji, natumai usalama popote ulipo. Je, wafahamu kuwa maisha ni kama kitabu? Kama wewe ni mtunzi wa vitabu au msomaji makini, huwezi kutarajia sura au kurasa zote za kitabu chako kuwa bora zaidi. Baadhi ya sura haitakufurahisha, lakini utaendelea kusoma. Kwa njia hiyo hiyo, hupaswi kutarajia kuwa kila sura ya maisha yako itakuwa bora zaidi. Kutakuwa na sura chache za ajabu na utapenda kuziishi. Hizi ni nyakati ambazo ungependa kukumbuka tena na tena. Vile vile, kutakuwa na sura chache mbaya zaidi. Utakuwa na uzoefu ambao ungependa kuwa nao. Kuna siku utakuwa na nyakati za furaha na kuna siku utasikia msisimko sana. Hiyo ndiyo maisha. Ukweli ni kwamba hakuna mtu aliye na uwezo wa kuchagua maisha. Kila mtu ako na muda wake wa maisha na mambo yatatokea ipasavyo. Lazima uishi kila wakati bila kujali hisia zako. Kama unataka kuwa na maisha bora, hakikisha kuwa unazingatia kila wakati kuishi maisha ambayo itakupa mafunzo mengi. Mwisho wa siku, mafunzo utakayopata ndiyo yatakuwa ya maana. Hata kama ulikuwa na sura mbaya, haikukupendeza katika maisha yako. Kuwa wazi tu kujifunza kutoka humo. Ndiyo uweze kutekeleza mafunzo hayo baadaye. Ishi maisha kwa ukamilifu ili usipate shida katika sura nyingine ya maisha yako. Haujui sura nyingine ya maisha yako itakuwa vipi. Mara unapofungua ukurasa nyingine, itakubidi utumie mafunzo hayo kuishi. Thamini kila sekunde, kila dakika na kila saa ya siku moja ya maisha yako na ujitahidi vilivyo ili usijute miaka ya baadaye. Kumbatia mafunzo unayopata katika maisha yako. Kilicho cha thamani ni jinsi utakavyosisitiza mafunzo hayo katika maisha yako. Ni bora ufahamu kuwa maisha ni mlima. Kuna kupanda na kushuka. Bali kuteleza sio kuanguka, mtoto wa mama. Shukran.